Yo, karibu US Update, naomba endelea kusubscribe channel yetu kwa video nyingi nyingi nyingi. Baada ya sekeseke la muda mrefu kuhusu Rayvanny, Harmonize, Kajala na mtoto wa Kajala Paula Kajala, siku ya jana kuna kitu kimesanuka kikubwa sana mtandaoni baada ya msanii wa WCB Rayvanny kuposti conservation mbalimbali za Harmonize akiwa anamapproach Paula Kajala. Kuna mengi sana Rayvanny kaandika juu ya hili swala. Kupitia Instagram Rayvanny kaandika hivi, kamtagi bwana Harmonize kaandika ya Rayvanny akaandika hivi: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my brother Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi yako ulionao katika jamii, kujidhalilisha na kuwa ulivyozaliwa. Angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionao, yani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia viongozi mbalimbali kuhusu swala langu aisee. Je, na wewe akisikia itakuwaje aisee? Hivi kumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kuweka karibu na kukutambulisha familia yake, yani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa leo hii mwanao wa kike akikua akisikia uchafu huu, je, atafikiria nini? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na akina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Huo nilikuwa ndio ujumbe mzito sana wa Rayvanny kwa Harmonize. Pia kulikuwa na conservation mbalimbali ambazo bwana Rayvanny alionyesha kuwa Harmonize aliamapproach mtoto Paula Kajala. So hizi hapa nazo mbalimbali, unaona hapa nani anakuambia itakuwa private, katuma picha za utupu. That's nigga tisha no matter now. So endelea kusubscribe channel yetu YouTube, endelea kutufollow Instagram, Uswazi Update. Kuna mengi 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 mazito, mengi mazuri yatakuja. I say ciao.